Heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Haya ni maneno yanayopatikana katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na ule mstari ule wa 4. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Alafu Biblia inaweka mabano, kwa maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni nini maandiko haya yanalenga kukujulisha? Iko hivi: mbwa aliye hai ukimweka na simba aliye hai, cha kwanza ni kwamba simba aliye hai atakuwa na thamani kubwa kuliko mbwa aliye hai. Lakini kitendo cha simba mwenye thamani kubwa kufa, alafu kamlinganisha na mbwa mwenye thamani ndogo mbele ya simba, lakini huyu mbwa akawa yuko hai, Biblia inasema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Iko hivi, maadamu bado uko hai, liko tumaini kwa ajili ya maisha yako. Maandiko yanasema kwamba kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana yake ni nini? Uhai ulionao ni thamani ya kwanza ambayo inaweza ikageuza maisha yako. Hivyo hupaswi kujikatia tamaa. Haijalishi unaonekana ni duni machoni pa watu wengine, lakini unamiliki rasilimali kubwa sana ambayo inaweza kugeuza maisha yako wakati wowote. Yaani hakuna fursa makaburini. Ukisha kufa habari yako inakuwa imeisha, hakuna tumaini tena. Lakini maadamu bado upo hai, cha kwanza ni ushahidi wa kwanza kwamba Mungu amekuacha hai kwa sababu bado kuna fursa, bado una kazi ya kufanya, bado kuna tumaini kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo kama Mungu amekuamini, amekuacha hai, kwa nini ukate tamaa? Haijalishi umewahi kufeli mara ngapi, haijalishi umewahi kushindwa mara ngapi, umeshindwa kwenye eneo la biashara, umewahi kuanguka kwenye eneo la uchumi, umewahi kufeli kwenye eneo la elimu, kwenye eneo lolote lile, labda kwenye huduma, kwenye utumishi au chochote ulichonacho ndani yako. Lakini maadamu Mungu aliyeweka hicho kitu ndani yako bado amekuacha hai, ni ushahidi wa kwanza kwamba Bwana Mungu bado ana kazi na maisha yako, bado anakuhitaji, bado ana matumaini na maisha yako. Kwa hiyo mtoa aliyekupa maisha kama bado anatumaini na maisha yako, hupaswi kumwangusha. Unasema unamwangushaje? Kumwangusha ni wewe kujikatia tamaa. Kumwangusha ni wewe kusema kwamba mimi maisha yangu ndo basi tena, siwezi tena, heri nife. No, Mungu amekuacha hai kwa sababu anajua bado iko fursa kwa ajili ya maisha yako. Maisha yako hayawezi kuhitimika mpaka pale utakapoondoka duniani. Na maadamu bado unapumua, uko hai, bado kuna tumaini la kuinuka tena, bado kuna tumaini la kustawi tena, bado kuna tumaini la kuongezeka tena. Kumbuka, heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Huna sababu ya kukata tamaa. Inuka, songa mbele, lipo tumaini kwa ajili ya maisha yako. Mungu akubariki.